Ahmed ni afisa mkuu wa mawasiliano katika kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Tunaweza kusema mwaka huu kampuni yetu iko hapa katika viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 49 ya kimataifa. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema fahari ya Tanzania. Fahari ya Tanzania, tukienda tukizungumzia kwa upande wa joto ardhi, joto ardhi katika Tanzania tuna megawati zaidi ya 5,000 za umeme wa joto ardhi. Ni fahari kwetu kwa sababu umeme huu ni rafiki wa mazingira, ni safi na ni salama. Ina maana miaka yote haina masika, haina kiangazi, tunayo. Na kwa sasa hivi tunapenda kuendelea kukaribisha wawekezaji wa ndani na nje katika kuja kuwekeza katika kampuni yetu ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania kwa kufuata sheria na kanuni na miongozo yote iliyowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kampuni ya uendelezaji joto ardhi tupo katika viwanja vya Sabasaba. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafahamisha uwepo wa rasilimali ya joto ardhi Tanzania. Tunawakaribisha wadau wote waweze kuja kutembelea, kuja kujifunza katika banda letu. Wadau muhimu tunawakaribisha kwa maana ya wanafunzi waweze kuja kutembelea, viongozi wa siasa, wafanyakazi, wafanyabiashara, lakini pia wadau wa ndani na nje tunawakaribisha sana. Umuhimu wa joto ardhi unaweza ukatumika katika mambo mengi sana ikiwemo kuzalisha umeme, lakini na matumizi ambayo yanatokana na nishati hiyo kama vile kilimo, utalii, tunaweza tukatumia kuvuna madini muhimu kabisa ambayo ni chachu katika maendeleo yetu kwa namna moja au nyingine.